Mtazamaji wa Global TV Online, shukrani sana na asante kwa kuendelea kutufuatilia siku ya leo katika kipindi cha magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2016, siku special kabisa ikiwa ni siku ya Jumatatu. Nina magazeti mawili kutoka jumba la habari Global Publisher. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda, ambapo katika ukurasa wa mbele inaonekana stori kubwa iliyoandikwa na gazeti hili kwamba machozi akiwa analia mtoto wa dada wa bilionea Msuya ambaye alifariki dunia tarehe 25 baada ya kuchinjwa kikatili na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake maeneo ya Kibada kule Kigamboni. Mtoto analia kwa uchungu akiuliza, kwa nini mmemchinja mama yangu? Alilia kwa uchungu na kulala akiwa amekumbatia kifuani picha ya mama yake. Aliwatoa watu machozi waliofika katika msiba ule. Baada ya hapo, stori nyingine kubwa ambayo imeandikwa na gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online, ni kuhusiana na Hamisa Mobetto amlipua Lulu. Kama tunavyojua, Lulu ni mmoja kati ya mastaa wakali wanaotuwakilisha kikamilifu katika tasnia ya Bongo Movies, na siku za hivi karibuni aliweza kuchukua tuzo katika taifa la Nigeria kule, akaja akatuletea ushindi nyumbani, tukasherehekea na tukafurahi pamoja na yeye. Je, ni sababu gani iliyompelekea Hamisa Mobetto kumlipua Lulu? Usikose kusoma nakala yako ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2016. Baada ya kuyasema hayo, nikwambie katika ukurasa wa mbele pia sehemu ya chini ya gazeti hili la Ijumaa Wikienda kuna picha nzuri kabisa ya nyumba nzuri kabisa ambayo imesheheni kila kitu ndani. Hii nyumba ipo maeneo ya Mbezi Salasala, ambapo unaambiwa kwa wewe msomaji na mfuatiliaji wa magazeti ya Global Publisher kutoka jumba la habari, unaambiwa kwamba bado siku 24 tu uweze kujishindia nyumba hii hapa ambayo ipo maeneo ya Mbezi Salasala. Baada ya kumaliza hayo, nikwambie tunaligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma ili ujue ni story gani nyingine kubwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda. Story hii hapa ni unaambiwa kwamba Mama Harmonize amtilia shaka Wolper. Kama tunavyomjua, Harmonize ni msanii mpya katika muziki wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri sana chini ya lebo ya WCB Wasafi Classic Baby inayoongozwa na Billion Diamond Platnumz. Lakini pia ni kwa sababu gani mama yake Harmonize ameweza kumtilia shaka Wolper? Stori kamili utaikuta ndani ya gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda. Stori nyingine ambayo kubwa imeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Ijumaa Wikienda, unaambiwa Menina apigwa ndoa ya pili. Kama ulikuwa haujui Menina amewahi kufunga ndoa na ni kwa nini sasa hivi amefunga ndoa nyingine ya pili, usikose kujisomea nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda la tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Stori nyingine kubwa ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Ijumaa Wikienda ni kuhusiana na Snura sikio la kufa. Wengi tunamfahamu na tunamtambua dada yetu Snura kama msanii ambaye anafanya vizuri, anatuwakilisha pia katika upande wa tasnia ya muziki Bongo Flava, lakini pia siku chache zilizopita alidondosha ngoma yake ambayo ilianza kufanya vizuri lakini ikawa nje ya maadili na ikafungiwa. Je, kwa nini sasa hivi kaambiwa sikio la kufa? Kuna issue gani ambayo inaendelea kati yake na taarifa hizi ambazo zinatuambia Snura sikio la kufa baada ya kufungiwa ile ngoma na vitu vingine kama hivyo? Katika ukurasa wa juu kuna picha inaonyesha akiwa anatoa burudani kwa mashabiki wake jukwaani. So usikose kusoma nakala yako ya gazeti lako la Ijumaa Wikienda kupata stori kamili hizi pamoja na nyingine nyingi zilizoandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda. Baada ya hapo nitakuonyesha baadhi tu ya picha nzuri na stori nzuri ambazo zipo katikati mwa gazeti hili la Ijumaa Wikienda kama unavyoliona mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online. Baada ya kusema hayo, ninalifunga gazeti hili la Ijumaa Wikienda taratibu kabisa, ninaliweka chini, ninakuja na gazeti la michezo kutoka jumba la habari Global Publisher, gazeti la Champion. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la Champion, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online na mpenzi pia wa mambo ya soka na michezo, ukurasa wa mbele unaambiwa kwamba Yanga yamuita kesi. Alafu unaambiwa Yanga yawashtukia Waarabu. Baada ya kuwashtukia Waarabu, Yanga yajichimbia Algeria siku 7. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea baada ya Yanga kuwashtukia Waarabu na kujichimbia Algeria siku 7? Je, kuna surprise gani ambayo inakuja kutoka kwa Yanga? Kuna mchezo gani labda pengine ambao haujatangazwa? Story kamili utazikuta ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Baada ya hapo kuna story nyingine kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, unaambiwa viongozi Simba SC Wavamia kwa ngoma wamalizana na kocha. Baada ya viongozi wa Simba SC kuvamia kwa ngoma walimalizana na kocha kivipi? Kuna nini ambacho kiliendelea wakamalizana na kocha? Usikose kusoma nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, kwa stori kamili kuhusiana na tukio hilo pamoja na mengine mengi. Lakini unaambiwa sakata la Yusuf Manji, mwenyekiti TFF afikishwa TAKUKURU. Usikose pia kwa stori hiyo pamoja na nyingine nyingi kabisa. Lakini pia katika ukurasa wa mbele sehemu ya juu ya gazeti lako la Champion, gazeti la michezo, unaambiwa kwamba soma Champion ujishindie kofia kutoka La Liga and Premier, na kofia zimewekwa hapa. Kwa hiyo ukisoma gazeti lako la Champion utakuwa katika nafasi nzuri ya kujishindia kofia toka La Liga and Premier. Ukurasa wa juu pia tukiwa tunawakilisha jumba la habari Global Publisher, gazeti lako la michezo la Champion, unaambiwa bado siku 24 msomaji uweze kujishindia nyumba hii. Nikumbushe kuwa nyumba ipo maeneo ya Mbezi Salasala, ina kila kitu ndani. Kwa kushinda nyumba hii utakabidhiwa nyumba yako, haijalishi umri wako au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini utashinda nyumba na utapewa nyumba yako vizuri kabisa kutoka jumba la habari Global Publisher, ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa magazeti ya kutoka Global Publisher. Baada ya kusema hayo, nikwambie tunaligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma. Baada ya hapo nikupe stori kubwa ambazo zimeandikwa na gazeti la michezo katika ukurasa wa nyuma. Unaambiwa Vardy anukia Arsenal. Ikumbuke kuwa Vardy ni kiungo mshambuliaji katika klabu ya Leicester City. Sasa hivi anukia Arsenal. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Usikose kusoma gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, kwa stori kamili kuhusiana na Vardy. Lakini stori nyingine kubwa iliyoandikwa, unaambiwa Brazil yashikwa na Ecuador, na hii ni baada ya kutoka suluhu bila bila na klabu na timu ya Ecuador ambayo wameshindwa kuwafunga. Brazil imeshindwa kuifunga Ecuador. Kwa stori hii na nyingine nyingi, walishikwa kivipi? Labda kuna kitu gani kilitokea ndo wakashindwa kuifunga Ecuador? Usikose kusoma nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Lakini unaambiwa Croatia yampiga mtu 10-0, 10-0. Ni kwa nini? Utaijua. Na ni timu gani ambayo imefungwa na klabu ya na timu ya Croatia 10-0? Usikose kusoma nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Baada ya kusema hayo, nikwambie shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia Global TV Online. Naliweka gazeti lako la michezo chini. Baada ya kusema hayo, nikwambie shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia Global TV Online. Niseme asante, naitwa The King Kelvin Shayo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tukutane katika vipindi vinavyokuja. Bye bye kwa sasa.